Sasa mimi nimepita kwa mambo machache tu, lakini moja kubwa kwenu nyinyi ambao mnatumika kupokea wageni na kusafirisha, mna kazi kubwa tatu. Moja ni ya kuhakikisha wewe mwenyewe unajilinda usije ukaambukizwa virus wanaopelekea kuleta ugonjwa wa corona. Ugonjwa ni hatari sana na madhara yake ni makubwa. Kwa moja, wewe mwenyewe binafsi maisha yako ni muhimu sana kuyalinda. Usipoyalinda, maana yake unahatarisha maisha yako, familia yako na ndugu wanaokuzunguka. Sasa namna ya kujilinda, wataalamu wameshaeleza vingi kwa mapana makubwa zaidi. Ombi langu ni sisi sote kuhakikisha tunaelewa kikamilifu. Mimi naweza kusema machache, lakini la kwanza kubwa ni kuhakikisha unasafisha mikono yako kwa maji yanayotiririka. Lakini usafishi tu kwa maji, unahakikisha unanawa ukiwa na sabuni. Na ukifanikiwa kuwa na mazingira mazuri zaidi, sanitizer inakuwa sehemu mojawapo ya kumalizia usafi wako wa mikono yako. Bandarini kama hapa ni muhimu sana kwa sababu nyinyi mnapokea wageni. Wageni wanaotoka ndani ya nchi yetu, Watanzania wenzetu kutoka Zanzibar, maana yake Unguja na Pemba, lakini wageni wanaotoka nje ya nchi yetu, wako walioenda Zanzibar moja kwa moja kwa ndege wakatua Zanzibar, lakini wakati wa kuja Dar es Salaam wakaamua kupanda boti. Hao ni wageni wetu. Kwa ni muhimu sana tukajiipa elimu ya kutosha kuhakikisha kwamba hayo madhara yasitupate sisi. Lakini namna ya pili ya kujikinga nimeona ni uvaaji wa maski. Sasa hapa nimeona wengine wamevaa vitambaa, havitumiki, ni urembo tu kama urembo mwingine. Yaani wewe uliyejifunga kitambaa mdomoni hauna tofauti na mama aliyefunga kitambaa kwenye nywele kukinga vumbi. Lakini haina faida yoyote ile ya kukulinda na corona. Sawa ndugu zanguni? Kwa sababu kwenye ukingaji wa mdomoni na pua yako ni vyema ukatumia vifaa ambavyo wataalamu wanavitambua. Ukiweka kitambaa umeweka urembo tu, au labda umeamua kukinga vumbi, lakini hawa virus hauwezi kuwakinga kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana mkalielewa hilo. Lakini jambo la pili kwenu nyinyi ambao mko hapa bandarini ni kuhakikisha abiria anafuata taratibu zote ambazo nyinyi mnazifuata. Usikubali kuwa na abiria ambayo yeye hataki kunawa. Usikubali kuwa na abiria ambayo yeye haelewi utaratibu ambao tunausema. Wewe ndio msehemu ya kumpatia elimu. Na kwa nini unafanya hivyo? Unafanya hivyo kwa sababu abiria huyo usipompatia elimu anaweza akawa ni sehemu ya kubeba virus na kuwasambaza kwako, ama akaenda kuambukiza watu wengine. Lakini jambo la tatu, mnayo mamlaka hapa. Nyinyi ni sehemu pia kutoa taarifa unapomwona abiria ana dalili za ugonjwa. Dalili za ugonjwa sio mpya sana: kukohoa sana, mafua makali, joto kuwa kali. Dalili hizi sio mpya. Inawezekana akawa na malaria, lakini msemo wa Kiswahili, mashaka nayo ni akili. Kwa wewe hutakiwi kupiga kelele na wala hutakiwi kumtenga mtu.
Wewe unatakiwa kutoa taarifa kwa mamlaka husika. Mnao viongozi, mjulishe bana, mimi kuna abiria nimempokea, lakini hali yake inavyoonekana inawezekana akawa na changamoto. Hebu angalia kiongozi wetu tumsaidie. Sio mrushie mzigo, la hasha. Sio upige kelele jamani corona hii hapa, la hasha. Msaidie kwa kutoa elimu, msaidie kwa kuwataarifu watu wengine. Nafikiri mambo matatu ni muhimu sana ndugu zangu mlioko hapa bandarini mkayafahamu, ili kwa pamoja si tu kwamba tuwe walinzi wa nchi yetu, lakini pia tulinde usalama na uhai wa maisha yetu. Dunia imebadilika, na kubadilika kwa dunia ni kutokana na mwingiliano wa shughuli za kiuchumi. Na nchi yetu inavutia wageni wengi kwa sababu ya amani tulionayo, inavutia wageni wengi kwa sababu ya upendo tulionao, lakini inavutia watu wengi kwa sababu ya fursa za uwekezaji tulizonazo, na kubwa kuliko yote kwa sababu ya utalii tulionao. Tusingependa shughuli za kiuchumi zisimame, kwa sababu bila uchumi pia hata hiyo pesa ya kujitibu tutakuwa hatuna. Lakini muhimu sana shughuli ya kiuchumi inapoendelea, tuendelee na sisi tukiwa tuko makini kuhakikisha kwamba tunajilinda na tunalinda nchi yetu kwa ujumla.